Karibu sana kuungana na Mushalangwa TV Online mahali kote pale ulipo mpenzi mtazamaji. Ya leo naona tuweze kujadili hili swala pamoja kuhusu uchaguzi, mchakato wa uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni radhi kwamba ilikuwa inasubiriwa matangazo ya wabunge, wagombea wabunge wa mkoa wa manispaa, lakini pia wale wabunge wa kitaifa ambao walikuwa wanasubiri kuweza kutangazwa tariki 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024, lakini kulingana na hali ya sintofahamu matokeo hayo hayakwenda kutangazwa tena. Lakini pia Denis Kadima amedai kwamba bado anaendelea kuangalia kabisa, yani kuchunguza kwa ndani zaidi wale walioibia kura, waliofanya vitendo visivyo halali katika mchakato wa kupiga kura, kuweza kuwaondoa wote kando. Denis Kadima, rais wa Tume Huru ya Kitaifa ya Uchaguzi CENI katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alijibu kuchapishwa kwa taarifa kwa vyombo vya habari ambayo iliyobatilisha wagombea naibu wa kitaifa 82. Anaeleza kuwa ulaghai uliopangwa ulichochea hatua hizi na ubadilishaji mwingine unaweza kufuata baada ya kesi za ziada kuchunguzwa. Ndiyo kabisa, uchapishaji wa matokeo ya muda uliopangwa awali Januari tariki 3 umeahirishwa kabisa. Miongoni mwa wagombea 82 waliobatilishwa ni 12. Miongoni mwa wale waliobatilishwa 82 tuweze kuwajuza kwamba kuna 12 wa chama cha UDPS Tshisekedi, wakiwemo maafisa wakuu wa umma. Jambo hili kweli limeshangaza watu. CENI inaelezea hasira yake kwa wale waliopendelea kufanya udanganyifu badala ya kuongoza kampeni ya haki. Udhibiti wa udanganyifu ulifanywa kwa kutenga matokeo na kituo cha kupigia kura na eneo la bunge. Swala la ushawishi wa takwimu hizi kwenye uchaguzi wa urais ni swala la mahakama ya kikatiba. Wagombea 82 pekee wanahusika, na CENI inasisitiza kwamba mahakama ya kikatiba inaweza kuamua kujumuisha ubatilifu huu katika hesabu mpya ya alama. Kuhusu kubadilisha matokeo ya sehemu, Denis Kadima amekwenda kuhusisha hii na kurudia katika uratibu. Mpenzi mtazamaji, nikujuze kwamba washukiwa wa ulaghai wana njia za kukata rufaa na adhabu kwa udanganyifu katika uchaguzi kuanzia hadi miaka 10 jela. Hivi ndivyo ambavyo yadaiwa. Nadhani kwamba hapo mpenzi mtazamaji umenielewa, lakini kuna wengine ambao kabisa wanazidi kusema mbona matokeo yamechelewa, sijui nini. Hiyo ndo sababu CENI bado anazidi kuangalia wale walaghai wote, kuwaondoa kabisa. Labda niweze kutafsiria vitu hivi kwa nisema tu kwa Kifaransa. Je disais que Denis Kadima, le président de la CENI, de la Commission électorale nationale indépendante en République démocratique du Congo, a réagi à la publication d'un communiqué invalidant 82 candidats députés nationaux. Il explique que la fraude organisée a poussé à prendre ces mesures et d'autres invalidations pourraient suivre après l'étude des cas supplémentaires. La publication du résultat provisoire initialement prévue pour le 3 janvier a été reportée. Parmi les 82 candidats invalidés, il y a 12 appartiennent à l'UDPS Tshisekedi, dont les hauts responsables publics. La CENI exprime son indignation envers ceux qui ont préféré frauder au lieu de mener une campagne loyale. Le contrôle de la fraude s'est effectué en isolant le résultat par bureau de vote et circonscription.
La question de l'influence de ces chiffres sur l'élection présidentielle relève de la Cour constitutionnelle. Seuls 82 candidats sont concernés. La CENI souligne que la Cour constitutionnelle pourrait décider d'inclure ces invalidations dans un nouveau calcul des scores. Concernant le résultat partiel changeant, Denis Kadima attribue cela à des doublons dans les procédures. Les fraudeurs présumés ont des voies de recours et les peines pour fraude électorale vont jusqu'à 12 ans de prison. Vraiment, ce pays va mal. Denis Kadima, courage et félicitations. Parce que unafanya jambo moja muhimu sana. Pour plus d'infos, abonnez-vous. Sinon